Leo tunazichambua sini za filamu gani? Baki hapa hapa na twende sanjari mpaka tamati. Director wa filamu hii ni Christopher Landon ambaye pia ameongoza filamu kama Freaky ya mwaka 2020, Happy Death Day ya mwaka 2017, Happy Death Day to You ya mwaka 2019 pamoja na Scream namba 7 ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2024 mwishoni au mwaka 2025 mwanzoni, pamoja na movie nyingine nyingi. Kwenye moja ya mahojiano yake na wanahabari alisema changamoto ya utengenezaji wa filamu hii ilikuwa ni kupata mazingira yanayosadiki wazo la filamu lililozaliwa Chicago na production yake ikafanyika New Orleans. Bajeti ya filamu hii iliyotoka mwaka 2023 ni dola za Kimarekani milioni 51, ikisambazwa na kampuni ya Netflix. Kama unahitaji kutazama kitu roho inapenda na nafsi yako iburudike, basi kwenye hii haujakosea. Inawezekana jina lake likakutisha, lakini na kuhakikishia kwa asilimia kubwa filamu hii haina maudhui ya kuogofya. Aliyeandaa We Have a Ghost ya mwaka 2023 amefanya opposite ideation. Amekwenda tofauti na ghost movies nyingi ambazo umeshawahi kuzishuhudia. Storyline ya filamu hii inahusu familia ya baba, mama na watoto wao wawili wa kiume walioamua kuwa na mwanzo mpya wa maisha yao kwa kubadili mazingira na kutafuta sehemu tofauti kutokana na misukosuko na changamoto ambazo zimekuwa zikiingia katika familia yao. Hatimaye wanaingia kwenye nyumba ambayo inasemekana kuna mzimu unaoishi ndani yake. Mwanzo wa filamu hii unaweza tegemea kuyaona uliyoyaona kwenye Evil Dead Rise ama Wrong Turn na filamu nyingine nyingi za kutisha. Lakini mtayarishaji wa filamu hii alitaka kuwa tofauti na ghost movies tulizowahi kuzitazama, hasa pale ambapo kijana Kelvin ambaye hana mahusiano mazuri na baba yake kutokana na mwenendo wa maisha yao ya hapa na pale, anapokutana na ghost mwenyewe, mzimu wenyewe ambao unafahamika kama Ernest, na kujenga naye ukaribu. Ernest anaanza na Kelvin, baadaye baba na ndugu yake Kelvin wa kiume wanajua kama humu ndani tunaishi na mzimu. We have a ghost. Baba anautumia mzimu kama fursa ya kupiga hela kwenye mitandao na hatimaye anawaibua CIA ambao walikuwa wanatafuta kitu kama hicho kwa kipindi kirefu. Kisha hapo wanaingia kwenye misuguano na serikali. Huwezi tazama filamu hii na usistue bandama lako. Kwa namna moja au nyingine utacheka tu. Ujumbe unaweza kukutana nao katika filamu hii. Kitu cha kwanza unachojifunza kwenye We Have a Ghost ya mwaka 2023 ni kuzuia matamanio ambayo yanaweza kuleta faida za muda mfupi na hasara kubwa kwenye maisha. Kama namna ambavyo Frank alivyotaka kutumia advantage ya Ernest kuwa mzimu, kujiingizia pesa kwa kutumia mitandao na yeye mwenyewe kuwa maarufu sababu tu anamiliki ghost ndani ya nyumba yake. Ama ilivyokuwa kwa Randy ambaye anamuua Ernest ili ampore mtoto sababu yeye na mke wake hawakufanikiwa kupata mtoto, na mwisho wa siku mtoto anawakimbia na tayari wameshafanya ubaya na kuacha nafsi ya mtu aliyemuua ikiendelea kusota kama mzimu duniani. Filamu hii inatukumbusha kuwa wema, kuwa watu wenye upendo na kujitoa kwa wengine. Sababu hata Kelvin aliamua kumsaidia Ernest sababu tu aliona anahitaji msaada. Kuna sehemu Ernest anajaribu kumuuliza Kelvin, kwa nini unaamua kunisaidia? Kwa nini unafanya kila kitu kwa ajili ya kunisaidia? Kelvin anamjibu na kusaidia sababu nimeona unahitaji msaada. Kwa namna moja ama nyingine, filamu hii inatukumbusha utu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Dialogue ndizo ambazo zimenikosha zaidi kwenye filamu hii. Unaweza rudisha nyuma mara kadha sababu mazungumzo ni mazuri. Mfano, kuna mahali Ernest anajaribu kumtisha Kelvin ili aogope na kukimbia kama ilivyokuwa kwa walioishi mule kabla ya familia ya kina Kelvin. Lakini Kelvin anamwambia, yani hata usijisumbue, maana maisha yangu mwenyewe yanatisha kuliko hata wewe unavyofikiria. Actions pia zimepangiliwa zikapangika. Namna ambavyo Kelvin na Ernest wanawasiliana, ukizingatia Ernest hawezi kuzungumza. Characters pia wako poa, David Harbour amefanya kazi nzuri kama Ernest. Kumbuka pia ulimuona David kwenye series ya Stranger Things ambako alicheza kama Hopper. Anthony Mackie ambaye amecheza kama Frank, baba mwenye tamaa mwenyewe, naye amecheza filamu nyingi kali ikiwemo The Banker, Twisted Metal, Captain America, Civil War, Avenger Endgame na nyinginezo nyingi. Director amejitahidi sana kuvika uhusika kwa uhusika sahihi kwenye We Have a Ghost ya mwaka 2023. Filamu hii theme yake ni drama na comedy. Kwa hiyo unapokwenda kuitazama tegemea kusahau matatizo kidogo na ukonge moyo wako. Sini bora kwa upande wangu ni wakati ambao Jennifer ambaye amecheza kama Judy Romano, mtangazaji wa kituo cha runinga, alipokwenda kwenye nyumba inayosemekana kuwa ina mzimu, akiwa bado haamini kama ni kweli huyo ghosti ni ghosti ama ghosti wa kuchorwa. Sababu mwanzoni kabisa alihisi Frank anafanya production tu, mazingaombwe ya hapa na pale, lakini baadaye alichokutana yeye na timu yake, unacheka unafurahi, hatari hatari. Just wait, what? Kuna sehemu unatazama alafu unasema wait, what? Yani kile ambacho kimetokea like serious, yani ni serious kabisa. Natazama filamu ya mwaka 2023 alafu natazama kitu hiki. Mpangilio wa plot na mantiki kwa maana ya level of realism kidogo director na timu yake waliteleza. Sababu Kelvin na Joy walipotoroka na Ernest, ilitangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba Ernest ndiye amewateka wale watoto. Yaani ule mzimu ni mzimu mbaya umewateka wale watoto. Ikatumika pia mpaka familia yake kuthibitisha hivyo kwamba wale watoto walivyoondoka wametekwa na ule mzimu. Lakini sasa eti baadaye polisi walipoona wale watoto wakawanyosha bastola, like serious? Yani mtoto ametekwa, yuko kwenye hatari, ametekwa na mzimu. Unamuona baada uangalie namna ya kumchukua, kumlinda, kumwekea protection ili hata kama alikuwa katika hali ya kuogopa arudi katika hali ya kawaida, unamnyoshea bastola like for real. Na katika vyombo vya habari vyote wametangaza kwamba wale watoto walikuwa wametekwa na mzimu. Kwa hiyo unavyowaona wale watoto sio kitisho, kitisho ni ule mzimu. Amemwona Kelvin akamnyoshea bastola, na huyu mwingine huko amemwona yule mtoto akambananisha kwenye gari ampige pingu, like for real. Kwa sababu hata leo ikitangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watoto wametekwa, sio wamefanya nini, kuna mtu amewateka amekimbia nao, ukiwaona wale watoto huwezi ukakimbilia kusema kwamba nataka niwapige niwaue like umeona mwizi. Lazima ukiwaona wale watoto utatafuta namna yoyote ya kuwasaidia, pengine labda kupiga simu polisi ama kutafuta msaada kokote au kuwachukua na kuwahifadhi. Lakini hawa askari wakawanyoshea bastola. Hapa kidogo director na timu yake production waliteleza. So I was like, wait, what? Endelea kufurahia Inside Scene kwa sababu bado tuko mwanzoni mwanzoni, vitu vizuri vinakuja zaidi. Kama unahitaji kuwa wa kwanza kupata kila episode ya Inside Scene, gusa kitufe cha subscribe hapo, lakini vile vile usiache kulike, usiache kusambaza video hii ili wengine pia wafahamu nini ambacho kimetokea katika hii filamu. Vile vile unaweza kuacha maoni yako hapo, acha pia na mapendekezo, ni movie gani ama series gani ambayo unapenda ifuate katika mtiririko wa Inside Scene. Mimi ni sahibu wako wa kila siku Clement Robert. Panapo majaliwa tukutane tena katika wiki hiyo, katika wiki nyingine.